Maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mzazi awe anapenda watoto wake. Mungu ameyabainisha haya katika Qur'ani akasema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina, akataja na vitu vingine kwamba Mwenyezi Mungu asema wanadamu wamefanywa fuata, ikatajwa wanawake, rasu shahawat, wanawake, kisha ikataja watoto, manake watoto wanazaliwa kutokana na hiyo shahwa ya baba na mama. Kwa hivyo anapenda wanawake, mwanadamu aliokamilika anapenda na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, asema nimepambiwa katika dunia yenu mambo matatu. Akasema la kwanza wanawake, naam, ambayo imekusanya na watoto kabisa, akaeleza na mafuta mazuri. Kisha akasema katika yote haya ambao ni namba 1 ni ambalo mimi nalipenda zaidi, Mwenyezi Mungu amefanya nipende zaidi, ni swala. Kwa hivyo tusibakie na hubu nisa, Mtume ametajwa mwenda sana wake, la mwisho akabainisha namba 1 kabisa ni lile tuliloumbilwa nalo, abudun, ndio akasema ni swala. Sasa jambo la kupenda watoto ni jambo, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha. Sasa mapenzi yamewekwa katika nyoyo zetu ili iwe ni mtihani. Hawa watoto nilivyosema, na tutabainisha, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Naam. Sasa hawa watoto ambao sisi twawapenda mbile na mitume ya Mwenyezi Mungu nao walikuwa ni wanadamu. Hawa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, na Ibrahim na wengine wote ni wanadamu, na Mwenyezi Mungu amewapa uongozi, ulaika hadahumullahu fabihudahum, wao wameongozwa na nyinyi chukueni mwongozo wao muweke katika maisha yao. Sasa turudi kwa mitume kwanza, namna gani ilikuwa wakipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kigizo cha watoto wake. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, ma raaitu ahadan wa hadiyan wa dallan min Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kanat idha dakhalat alayhi qama ilayha wa ajlasaha fi majlisihi. Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda sana watoto wake, na yeye ameshuhudia Aisha Allah, kama hadithi nyingine Ibrahimu alipokufa Mtume matoze maneno mazito, kuondoka kwako Ibrahim sisi twahuzunika, mato yanalia. Sasa Aisha asema Mtume alikuwa apenda sana ni huwa anasema Fatima ilikuwa anafanana sana na Mtume pia sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilikuwa Fatima akiingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisimama, kisha akimbusu Fatima katika paa la uso, kisha akimtukua akiketi naye ubavuni. Mambo matatu haya. Na lau utamsimamia binti yako ama kijana yako kitambo hujamuona, akitokea kwamba Muhammad, ukamsimamia, kisha ukambusu pala uso, kisha ukaketi naye karibu, hisi mapenzi kweli kutoka kwa baba yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima, alafu akipokea mkono wake, kisha akimbusu pala uso, kisha akiketi naye ubavuni. Fatima radhiallahu anha akihisi yale mapenzi. Ikawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kumtembelea Fatima, Fatima radhiallahu anha naye humfanyia hivyo hivyo, msimamia, akambusu mkono wake, kisha akambusu pala uso, kisha akaketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ubavuni. Sasa sunna hii haifanywi. Pengine hata ukianza baba, mtoto atashangaa, baba na nini leo? Mbona amemsimamia Halima leo akambusu kichwa tena? Lakini ni sunna Mtume akizifanya sallallahu alaihi wasallam na Fatima akimfanyia babake. Haya kuonesha mapenzi kati ya baba na watoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha yeye ndiyo mlezi twafaa kumwigiza, Akiona watoto wake, wajukuu zake Al-Hasan na Hussein, akisimama akiwachukua, akiwapiga makamama, akiwabusu. Naam, mpaka siku moja kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Aqra bin Habis. Huyu alikuwa ni mtu ameislimu huko Badia, amekuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wazee na wenzake, akapishwa kuingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuketi akatokea Al-Hasan radhiallahu anhu, basi Mtume akamsimamia sallallahu alaihi wasallam, akambusu Hasan, kaona raha naye. Yule bwana akashangaa, sema Rasulullah. Alimwangalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi na watoto 10, ni barobaro 10 nayo, ama watoto 10 nimezaa, lakini hata sijajaliwa hata siku moja kumbusu mtoto wangu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akamwangalia, kisha akasema man la yarham la yurham, ambaye hana huruma na watoto wake, huyo atakuwa ni sababu ya kukosa huruma ya Mwenyezi Mungu. Angalia Uislamu ulivyo, jambo la kimaumbile hugeuza ikafanywa ibada. Ibada ni kila ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, analiridhia. Sasa ameweka rahma katika wewe kumpenda mtoto wako. Kafiri hapati neema hizi. Na mambo mingi ya kimaumbile sisi tumewekewa ni ibada ama kivihaja. Lakini wewe ni ukambusu kanini, pia ni rahma, ni sababu ya kupata rahma. Sasa haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupenda watoto. Nabii Allah Yaqub aliwapenda watoto wake, akawa na hamu na wao kokote wali wawe salama, mpaka alipowatuma kwenda kumtafuta Nabii Allah Yusuf, adkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mtakapoenda Misri. Walikuwa na sura mzuri, walikuwa na neema, walikuwa na haiba na kuvutia, watu wasije kaonea uhasidi wakawafanyia uadui. Sasa msiingie mlango man. Tuangalie mafundisho. Nabii Allah Ibrahim alikuwa awapenda watoto wake, tufundisha mustakbala na wapendelea watoto wao. Amomba Mwenyezi Mungu baada ya kuruzukiwa Ismail na Ishaq, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Naam, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, nifanye mimi, nithubutishe mimi, ni thabit katika ibada ya swala. Mtume huyu wa Mwenyezi Mungu alayhi salam alikuwa akiswali, lakini anamwomba Mwenyezi Mungu ampatie uwezo wa kukia yake na familia yake waipende na Mwenyezi Mungu ya swala. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, mimi na kizazi changu. Dhuria katika lugha ya Qur'ani huanza mtoto na sasa Nabii Allah Ibrahim hakutaka kuwaombea maisha ya mali, bali ameomba yeye kwanza awe ni kiigizo kwa famili, kisha salah ama takwa kwanza inaanza kwako. Usimrekebishe mtoto kama wewe ni mbovu. Kwanza jirekebishe wewe, kisha ndio urekebishe mtoto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwanza kwa nafsi yako, kisha na nafsi za jamaa zenu, ikiwa watoto wenu kwanza, ama watoto wetu kwanza. Sasa Nabii Allah Ibrahim atakaye kwanza asimamishe swala, kisha na watoto nao wafuate mwendo wa kusimamisha swala. Kwa nini Nabii Allah? Swala ni sehemu ya maisha ya Muislamu. Muislamu kama haswali, basi huyu ni mtu mbaya sana. Ni kama kusema maisha hayaendi mpaka ipatikane pesa, na Mwenyezi Mungu alisema pesa ndio inayosimamisha maisha. Tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Naam, musiwape masufaha ambao hawajui kutumia pesa, pesa ambazo maisha yanaenda kutegemea hizo pesa. Sasa swala ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya Muislamu aliyokamilika hayaendi paka swala. Ndio Nabii Allah Ibrahim akachagua swala. Tusiswali sisi faradhi, tuswali ni maisha, lazima tuswali. Naam, na kwamba maisha hayaendi paka swala. Na tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto tuwafundishe swala wakiwa wadogo, wakikataa miaka 10 wapigwe. Tukija msifu fujo la watoto, hatusikii wakipigana huko nyuma, wakivunja vunja Wale watoto uko hatarini. Wacha waje wapige fujo tuwarekebishe, lakini watoto wafukuzwe msikitini. Naam. Sasa Nabii Allah Ibrahim akaomba yeye na dhuria yake wawe watasimamisha swala. Swala ina mafundisho makubwa katika maisha yetu. Walioathirika na ulevi watakwambia nataka kutoka lakini siwezi, sijui ataenda wasitibike, lakini ilaji iko katika swala. Swala tano nyuma ya imamu kwa jamaa. Sasa ukiswali dhuhuri imekusimamia, utapata kutia stimu. Ukimaliza dhuhuri, alasiri imekusimamia. Ukimaliza alasiri, magharibi imekusimamia. Ukimaliza magharibi, isha imekusimamia. Ukimaliza isha, kichwa kimechoka, kichataka kulala. Hivi ndivyo walipata ilaji ya kuacha ulevi kwa njia hii. Kuna watu ambao walikuwa wakinywa tembo kama ujahilia. Naam, watu walikuwa wakinywa tembo mpaka mtu akiusia nikifa basi angalau tembo lilikuwa ni la mitende, naam, huku ni mkoma mnazi, basi angalau nikifa chukueni angalau pombe lile Mungu ipate harufu. Namna alivyokuwa wanalipenda na wamelizoea. La taqrabu salata wa antum sukara, walianza kuliwacha swala ipatikane katika kizazi chake, umuhimu wa maisha, na ukizikwa ndo itakupokea, na ukifufuliwa ndo utahesabiwa nayo ya kwanza. Nabii Allah Zakaria, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unipatie kijana ambaye atakuja baada yangu, atarithi elimu ya mitume waliotangulia. Hakumwombea mali wala hakuomba awe na wadhifa mkubwa au awe na mashamba, lakini alipenda mustakbali wa mtoto wake, ilmu na nubuwa na hikma na kuongoza watu. Tuje katika ulimwengu wetu sisi wazazi, sisi kila mtu anapenda mtoto wake asiwe fukara, apenda mtoto wake asiishi kwa shida, apenda mtoto awe na jina kubwa na wadhifa mkubwa. Naam, ndivyo tunavyowapendelea watoto wetu. Wangapi katika wazazi ambao wanaenda mbio kuwafungulia watoto wao account? Sikia, alhamdulillah na watoto saba, wanne nishawafungulia account na nishawaekea. Lau Mungu anitukua, alhamdulillah hawa wanne tayari. Wengine wamenunua maardhi, hii ya fulani na fulani, iwapo itatokea kifo, walillahi alhamdu, umeweka vizuri. Na lau mkizingatia watu wangapi wamekusanya mali kuwaekea watoto ili wawe na mustakbali mzuri, wawe mbali na ufukara, lakini hiyo mali imekuwa sababu ya kumpoteza yule mtoto, mali imekuwa sababu yeye kukatana na familia yake. Je, hamujashuhudia haya? Watu zamani, mali inayobakia ya wazee, watoto walikuwa wakigawanya ile mali zamani, lakini siku hizi mali hugawanya watoto. Naam, watoto kukatana family kwa sababu ya mali iliyowatwa na huyu baba. Na wangapi katika wazazi ambao hawakuata lolote, lakini waliwatia watoto uchaji Mungu na malezi mazuri, kwa baraka ya istikama ya mzee na malezi aliyowaachia watoto wake, watoto wakapata baraka, Mwenyezi Mungu akawafungulia na akawahifadhi, na mali ikaingia ikawasaidia katika taa. Sasa maulama wana maneno mazuri, wanasema man rabba waladahu ala taqwa faqad amana mustaqbalahu. Man rabba, yoyote yule atamlelea mtoto wake katika uchaji Mungu, akija msikitini huja naye, humzuia asende mahali pabaya, basi huyu amemweka mtoto wake awe safe katika siku za usoni, tena fi dunya wal akhirah. Sasa mali utakaomwachia kama haikutangulia malezi mazuri, mali inaweza kumwangamiza, na wewe badala ya kupata sadakatun jaria inakuwa sasa unapata mafungu mabaya, kwa sababu wewe umesababisha. Na malezi mazuri yakitangulia, Ukamwachia na mali, ama mali ikaja kwa juu, basi wewe una sadaqatun jaria, wewe ndio uliosababisha. Sasa mali haina maana kama hakuna malezi mazuri. Malezi mazuri yana maana hata kama hakuna mali. Haya ndio aliyosema na salaf rahimahumullahu ta'ala, wanasema ma nafaa ibnaka maluka, haitamfaa mtoto wako mali yako, illam tatruk lahu dinan yahfadhuhu, kama hutamlelea kwa malezi ambayo ya Kiislamu. Mali yako haitamfaa mtoto wako ikiwa hukumwachia Uislamu. Na haya ndio aliyosema na Nabii Allah Ibrahim na Yaqub. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alihusia watoto wake wakati sasa ameona imefika wakati wa kuondoka. Na Nabii Allah Yaqubu vile vile alihusia watoto wake. Aliwahusia wasia gani? Aliwaambia Mwenyezi Mungu amewachagulia nyinyi huu Uislamu ndio dini ya kweli, basi fala tamutunna illa wa antum muslimun, shikamaneni na Uislamu mpaka yaje mauti na nyinyi mmeshikana na mna istiqama katika Uislamu. Sasa Uislamu lazima upatikane kwanza katika watoto wetu kama tunataka mustakbal mzuri wa watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya kwanza nitawafungia na kisa kifupi chenye mazingatio makubwa sana, kila mzazi akisikize. Na kama umelala, fungua macho usikilize huu wasia. Kisa hiki kimetajwa katika vitabu vingi, Ibn Kathir katika kuitafsiri waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, kina Abu Naim al-Asfahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, na maulama wengine wametaja kisa hiki. Wanasema dakhala Muqatilu bin Sulaiman rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa wa tafsiri karni ya pili ya Hijri baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwa Amiri al-Mu'minin akiitwa Mansur. Mansur huyu katika daula al-Abbasiyya. Sasa alipoingia katika kasri ya Mansur, Mansur akamuomba. Siku alipopata ukhalifa tu Mansur, Mansur akamuomba Muqatil. Baada ya kuwa Muqatil amekuja kumtembelea, akamwambia nipatie mauidha ya Muqatil, nipe mauidha. Hama fundisho pia, kama sengine roho imenini hakuna ubaya bwana, hebu nipatie mauidha kidogo, hasa viongozi, maanake ujisahau. Sasa nipe mauidha. Muqatil akamwambia nataka mauidha kwa yale niliyoyasikia ama yale niliyoyaona. Nikupe mauidha kwa mambo ambayo nimeyasikia ama nimeyaona. Mansur akamwambia kwa yale uliyoyaona. Kwa nini akachagua kwa yale uliyoyaona? Lianna yale uliyoyaona ni asdaqu minas samai, kile ulichokiona kina uzito katika kukielezea na kitaaminika zaidi kuliko kusema nilisikia. Sasa akamwambia nipatie mauidha kwa yale uliyoshuhudia katika maisha yako. Akasema ya Amir al-Mu'minin, inna Umar bin Abdul Aziz anjaba 11 waladan wa taraka 18 dinaran. Asema Umar bin Abdul Aziz alizaa watoto 11 na alipokufa aliwacha dinari 18. Dinari 18 zikipigwa hesabu wakati sasa ni 700,000. Sasa amiri wa Waislamu ulimwengu mzima amewacha 700,000. 700,000 hizi zikatolewa mazishi yake, yani kanuliwa kafani, wale walokuja wakadhaminiwa, wale watu wa kutoka mbali, ikaenda 5 dinari ikatumika. Ardhi ikanunuliwa ya kuzikwa kwa dinari 4, ikabakia dinari 9. Sasa dinari 9 kwa watoto 11, zikapigwa hesabu za kifaraidh, kila mtu akapewa chake. Naam. Alafu akasema wa Hisham bin Abdul Malik, huyu amiri wa daula Umawiya anaitwa Hisham bin Abdul Malik. Huyu ilikuwa ni amiri tajiri sana. Alipokufa aliwacha pesa nyingi sana, na watoto wake ni 11 vile vile, na kila mtoto alipata kwa pesa za Kenya milioni 40. Kila mtoto alipata milioni 40. Ndio asema wakana nasibu kulli waladin min at-tarika alf alf dinar. Alf alf dinar Zikipigwa kwa hesabu ya sasa ni milioni 40. Kila mtoto akapata. Halafu akasema, na apa ewe Amirul Mu'minin, laqad ra'aytu fi yawmin wahid ahada abna'i Umar bin Abdul Aziz yatasaddaqu bi mi'ati faras. Siku moja nimeshuhudia hawa watoto wa Amir Umar bin Abdul Aziz ambao waliwachiwa pesa kidogo, nilishuhudia mmoja wao anatoa sadaka kuwapatia mujahidin farasi 100. Mtoto mmoja tu atoa farasi 100, hawa wapewe mujahidin watumie katika vita. Halafu nikaona siku nyingine mtoto wa huyu Hisham, mmoja katika mtoto wa Hisham yuko sokoni na mfuko wake, aomba tomato porojo na akiomba kiazi kilioza, naam, ili akamilishe mtuzi akale. Huyu aliopata milioni ngapi? 40. Halafu akabainisha sababu, akasema, na wakati Umar bin Abdul Aziz anakufa, watu walimuuliza, Amiri, unaondoka, familia yako, watoto wako 11 wamewachia nini? Akasema hawa watoto ni wema. Naam, akasema watoto ni wema, fallahu yatawalla salihin. Kila siku watu wema wanalindwa na Mwenyezi Mungu. Wallahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Allahu yatawalla salihin. Mwenyezi Mungu ndio atawahifadhi na atakuwa ni muin, atawasaidia katika maisha yao. Sina hofu, maanake nimewaacha katika malezi mazuri, sina haja kuatia kitu. Wa inkanu ghaira dhalika, na kama hawatakuwa ni wema hawa watoto, basi sitaki niwaachie pesa ziwasaidie wao katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Miongoni mwa njia ya kutengeza mustakbali mzuri wa watoto wetu ni kuizingatia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Ukimaliza kula pilau, fungua hii aya uisome, uizingatie, utajua inakupeleka wapi. Aya inasema, na waogope Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wana hofu watakapowaacha watoto wao baada wao kuondoka. Sijui watoto wataishi vipi, sijui watakuwa wana pesa, sijui watakuwa katika hali gani. Basi hawa watu waogope Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, waamiliane na watu muamala mzuri, wawe ni mataqi, wawe na muamala mzuri kwa watoto wengine. Mkiwapendelea kheri watoto wengine, mkiwapendelea kheri wanyonge, basi ni sababu ya kuhifadhika watoto wenu. Watoto wenu watahifadhika, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahta kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Naam, kisa cha Nabii Allah Yusuf na yule mja mwema. Walipofika mahali, naam, ukuta unataka kuanguka katika mji ambao hawakukaribishwa vizuri, yule mja mwema akaenda mbio akausimamisha ule ukuta baada ya kuwa umeanguka. Nabii Allah Musa alayhi salam akamwambia, hawa watu wabaya, kwa nini kuwasaidia? Akasema la. Baadaye alimbainishia akamwambia, katika huu ukuta ni ardhi ya hawa mayatima, na chini ya ukuta kuna mali imehifadhiwa ya mja mwema aliondoka, amewachia watoto wake. Sikutaka kuta uvundike, mali iondoke ichukuliwe. Mwenyezi Mungu aliwaonea huruma wahifadhike. Kwa hivyo insurance ya watoto wako ni wewe uwe mwema, watoto nao watahifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Ibadallah, sallu ala nabiyikum fa inna Allah azza wa jalla yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin Wa adhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin warfa' ra'yat al islam fi mashariq al ardi wa magharibiha. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma thabbit aqdamahum. Allahumma اشف مرضاهم. اللهم اشف مرضاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر